Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo zimekuwa ziki make headline kwa siku hizi. Tunafahamu kwamba kwa hivi sasa ligi mbalimbali duniani zimesimama kwa ajili ya international kwa ajili ya ile ratiba ya FIFA International Break ambayo siku ya Jumamosi kutakuwa kuna mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Kuwait, mchezo ambao utachezwa huko nchini Misri. Leo nipo na MWAYOMBO hapa, tutakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na michezo. Bwana MWAYOMBO, uko sawa sawa?
Mimi niko poa.
Mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Shabiki la Liverpool.
Nipo.
Mambo yanakwenda?
Fresh, mnaona vijana wamefurahi sana Liverpool tunafungwa fungwa. Ila ndo football.
Na umehama sasa, unavaa jezi za timu nyingine.
Hii jezi ya Chelsea. Mimi sina beef na Chelsea, mimi na beef na Manchester United.
Peke yao.
Manchester ndo na beef nao.
Akina Joe.
Au yani kina Joe siwapendi kabisa. Joe Creator. Kina Joe siwapendi kabisa. Naona kama kuku tu.
Sawa. Bwana MWAYOMBO, tunaelekea kwenye international break. Tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba ligi zimesimama dunia nzima kwa ajili ya ile ratiba ya michezo ile ya FIFA. Timu zinajiandaa kufuzu, nyingine zinacheza mechi za kufuzu kombe la dunia, lakini nyingine pia zinacheza mechi za kirafiki. So far Taifa Stars wamefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Miguel Gamondi kwenye kikosi, tunakwenda kucheza na Kuwait. Nini maoni yako?
Ya, maoni yangu ni kuona kwamba vijana wa timu ya taifa Tanzania wanaitumia hii nafasi kwa kutoa kipigo tu kwa Kuwait, kwa sababu ukiangalia kwenye renki za FIFA Tanzania ipo juu ya Kuwait. Ina maana Kuwait sio taifa ambalo labda Tanzania akilipiga litampandisha kwenye renki za FIFA, no. Isipokuwa Kuwait akiifunga Tanzania atapanda yeye. Yes, kwa hiyo Taifa Stars wanataka kushinda huu mchezo, na wale vijana ambao watapewa nafasi ya kucheza wanataka kuonyesha ubora kwenye huu mchezo, kwa sababu mwisho wa siku haya tayari ni maandalizi ya AFCON. Kumbuka muda mfupi tu ujao tunaenda kwenye michuano ya mataifa ya Afrika pale Morocco. Kwa nafikiri ni mechi za kutest mitambo. Yes, yeah.
Mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye benchi la ufundi kwa upande wako unayazungumziaje? Hemedi Morocco amempisha Miguel Gamondi ambaye amekwenda pale na Ahmad wa JKT Tanzania.
Au ukizungumzia Gamondi ana profile kubwa kuliko Hemedi Morocco. Hemedi Morocco ndo amekuwa anajitengeneza, lakini ukisema kwamba kocha wazawa, Hemedi Morocco tayari ana profile kubwa. Unafikiri kuliko wote. Labda kama yupo mwingine ambaye saizi anayo utanisaisha wewe. Sababu ameiongoza Tanzania kucheza robo finali michuano ya Chani. Hapo awali hakuna kocha aliyewahi kufanya hivyo. Hiyo ni CV ya kwanza. Ameiongoza Tanzania kufuzu kwenye mashindano ile ya AFCON. Hiyo ni CV nyingine. Kwa bwana Hemedi Morocco sio kocha mdogo. Na nimesikia pia wanataka kumtengenezea mazingira aende akasome nje huko.
Okay.
Ili baadaye akirudi awe mkubwa zaidi yeye na wengine, maana hawa kina Ahmad Ali, TFF chini ya Wallace Karia wana mpango wa kuwatengeneza makocha sasa. Yaani wanataka tuwe na makocha wakubwa. Unawatengeneza vipi? Wape platform waende nje huko. Unaona watu kama akina Rhulani Mokwena leo ni makocha, kina Benni McCarthy. Benni McCarthy amefanya kazi Manchester msimu mzima.
Ndio.
Yes, ni kocha timu, yes, kocha timu ya taifa ya Kenya.
Akiwa na washambuliaji.
Unapomzungumzia mtu kama Fadlu Davids, alishapita hadi Liverpool pale, yani Jurgen Klopp anafundisha mazoezi, yeye anaambia bana labda panga koni, panga nini. Ile ni kitu kikubwa unapokutana, unapotembelea viwanja vya mazoezi vya timu kubwa kama zile, unagain kitu kikubwa, na ndio maana amekuja hapa tumeona amefanya usajili Simba pale, ameondoka, mashabiki wa Simba wanamkumbuka sasa, wanasema da, ila huyu jamaa alijua kusajili.
Sawa sawa.
Ile kwa sababu amejifunza, kwa anajua kabisa falsafa hii, labda mpira huu tunaocheza Tanzania tunahitaji wachezaji wanaocheza hivi na hivi.
Okay.
Naam.
Kwa maana hiyo unaamini kwamba hilo litatusaidia kuwa na makocha wengi wazawa ambao watakuwa wanafundisha kwa level za juu zaidi.
Yes, yani Tanzania ili tufanikiwe kwenye mpira wetu tunatakiwa kuwa na makocha wengi sana wazawa. Yani hawa makocha wanaofundisha mtaani wanatakiwa wawe na uwezo wa juu sana ili kuibua vipaji vingi. Kwa hiyo njia pekee ambayo TFF wanaweza kasababisha tufanikiwe ni kutengeneza makocha wengi. Hakuna kitu kingine cha ziada ambacho kitaisaidia Tanzania zaidi ya kuwa na makocha wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kuandaa vijana. Mwisho wa siku timu yetu ya taifa itakuja kuwa bora sana, klabu zetu zitakuja kuwa bora sana. Nimeona hata mpango wa Yanga leo wamefungua ile Yanga Soccer School.
Yes, Yanga Soccer School, yes.
Yes, ni jambo zuri. Yes, wamesema kuanzia miaka 11 hadi 15.
Hadi 15, yes.
Ni jambo zuri sana lile. Yaani linaenda kusaidia mpira wa Tanzania, sababu mpira upo kwa vijana. Ili ufanikiwe kwenye soka unatakiwa uwekeze kwa vijana. Kwa hiyo Yanga wamegundua hilo. Kama watapita kwenye njia nzuri, amini nakwambia, kwa sababu wana mtu pale ametoka SuperSport United. SuperSport United
Academy bora.
Yes, ilikuwa ni timu yenye academy bora sana pale Afrika Kusini, imetengeneza wachezaji wengi. Tunamtaja golikipa Ronwen Williams, anatamba kwenye mpira wa Afrika. Teboho Mokoena, kina Sipho Mbule, yani yes, Abdulrazak Hamza, yes, alienda kupikwa pale.
Hamza pia alipita kule.
Wapo wengi, yani ukianza kutaja wachezaji sasa, yule yupo Yanga pale wanaye, ina maana amepita pale, anajua jinsi ya kuwatengeneza wachezaji. Kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo ule ule. Msingi bora kwenye mpira wa miguu upo kwa makocha. Makocha wakiwafundisha vijana tangu wadogo kufuata njia sahihi, tunakuja kuona kina Clatous Chota Chama wengi sana miaka 15 ijayo.
Au hata 10.
Yes, klabu yetu, yani klabu zetu zitakuwa zihangaiki tena kutafuta wachezaji nje. Hawa kina Lucien Delorme tutakuwa nao hapa.
Okay.
Yes, tumewatengeneza. Yeah.
Kina Ahoua tutawapata
Tutakuwa nao hapa hapa. Yani mwisho wa siku utakuta labda klabu inatoka kwenda kusajili nje inakuwa kama Ahli ama kina Mamelodi, unakuta kwenye kikosi chao wachezaji 4 5.
wa kutoka nje wazao.
Lakini wengine wote wazawa. Na hapo sasa mpira wa Tanzania ama timu ya taifa ndio itaponyanyuka sasa.
Tukizungumza academy bora kwa hapa nchini Tanzania, so far mashabiki wengi wanaitazama Azam FC kama kioo kwa sababu imefanikiwa kuwa na wachezaji wengi sana ambao wametokea kwenye akademi yao na hata wanafanya vyema kwenye vilabu vyetu vya hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Namzungumzia Novatus Dismas kama mfano, lakini walikuwepo kina Himid Mao, wameenda wamerudi. Pengine unaliona hili likifanikiwa kwa Yanga chini ya project yao mpya ambayo wameizindua hii leo?
Linafanikiwa sana. Yaani ni nia na kuwekeza nguvu na mwendelezo. Project, unajua soka la vijana ni gharama, inabidi watunze wale. Yes. Na ndio maana wameweka kiasi, nimeona. Mpira sio bure, unajua hata kwenye nchi za wenzetu huko mpira sio bure. Yes, yani sehemu nyingi mpira sio bure. Ili mtu acheze mpira agharamikie, yani mzazi ajue kabisa bana mpira ni kazi, kwa sababu mwisho wa siku unasema mpira uwe bure wakati watu wakitoboa wanalipwa pesa nyingi. Yes, unasikia kuna watu labda anakunja milioni 20 mshahara. Yes. Kwa maana kama mtu anaweza kupata pesa kama hizo, ni lazima watu watoe pesa wawekeze ili kufanikisha lile jambo liendelee kuwa bora.
Okay.
Naam.
Sawa, wito wako sasa kwa vilabu vingine, kwa sababu tunasema kwamba vizuri ni vinapaswa kuigwa, kwa maana vilabu vyetu pia vinapaswa kuiga yale mazuri na yale mabaya wayaache. Wito wako ni upi kwa vilabu vingine, lakini pia kwa wadau wa soka?
Ya, wito wangu ni kwamba Yanga wameanza kufungua njia ama wameweza kupita kwenye njia sahihi. Njia ambayo inafuata misingi sahihi ya soka. Na najua wameona hasara wanayoipata kwenda kusajili wachezaji wengi nje kwa bei kubwa. Lakini Yanga anaweza kaproduce wachezaji hapa wengi kwenye kituo chake, wakaanza kucheza hizi timu za hapa pa ligi kuu. Baadaye akaja kuweka kipengele, anakuwa na kipengele ambacho ni rahisi yeye kumsajili mchezaji ambaye amemtengeneza mwenyewe.
Buyback clauses
Yes, atakuja kuwa na bonge la timu. Jambo kubwa ambalo sasa hizi linataka lifanyike, klabu zote zige mifano. Alianza Azam FC wana academy bora sana, umeona? Imeanza chini, unajua Azam wana timu, wana Azam C, sijui nini, yani kutoka chini huko, yes, mpaka unakuja under 20 hapa wamefanikiwa.
ziko chini,
Kwa anaweza katoka hapo na Yanga anakuja huyo hapa. Kesho kutwa nataka tusikie Simba, tuje tusikie na timu zingine. Watu wengine wana academy nzuri nao ni kama Mtibwa vile, lakini sasa waanze kuweka chini, kwa sababu hizi timu nyingine unakuta
zinaubia na timu ya mtaani.
na timu za mtaani afu zinawachukua wachezaji wakiwa wakubwa wakawatumia kwenye under 20. Lakini Yanga anataka kuanza miaka 11, yani mtoto unamfundisha jinsi ya kupiga mpira, jinsi ya kutuliza mpira. Yeah. Kwa sababu pale kuna mafunzo atakao kuwa anafundishwa auzoe mpira mpaka anapofika miaka 15, kaka huyu mchezaji atakuwa mkubwa sana. Yeah, yani mpaka anapofika miaka 15 huyu mchezaji atakuwa anacheza kwa faida ya timu. Kwa sababu soka la kisasa limebadilika. Unataka umtengeneze mchezaji acheze kwa faida ya timu, sio umtengeneze mchezaji binafsi uwanjani. No. Yes, ndio maana mpira wa kisasa makocha wengi wanataka mchezaji anayecheza kwa faida ya timu, yani kitimu zaidi. Naam.
Kwenye suala la miundombinu, ukizungumzia Young Africans, project yao ya uwanja pia bado haijakamilika, japo wapo kwenye hatua nzuri, lakini bado haijakamilika. Pengine hili linaweza kuwa ni kikwazo kwenye hichi ambacho wanakiendea.
Hapana, sio kikwazo. Yaani sio kikwazo hata kidogo. Kwa sababu wameshatanabaisha kwamba watakuwa wanafanya kwenye kuna viwanja hapa wapi wamesema karibu na Tambaza Sekondari pale. Yes, vile viwanja vidogo vidogo vile ambavyo vinatengenezwa vya kufanya mazoezi. Sasa sio kikwazo, sioni kama kuna kikwazo chochote. Miundombinu Inajitegemea. Hii wanaitengeneza taratibu. Leo wataazima viwanja, lakini baada ya mwaka wana uwanja wao wa mazoezi.
Wana uwanja wao
Ina maana watazidi kurahisisha zaidi, kwa sababu siku zote mwanzo ni mgumu. Ukisema Yanga wasubiri mpaka watengeneze uwanja kaka, inaweza kafika 2030 hapa.
mpaka watengeneze uwanja wao.
Na ndio maana mimi nimeona hata wao wameamua kuanza. Wanajua wakianza, wakifanikisha, mafanikio yatakuja. Yeah.
Kwenye project kama hizi sasa, nani ambaye labda anastahili pongezi ama sifa kwa upande wa Young Africans?
Uongozi wa Yanga kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Ukiongozwa na rais wao. Yes, Engineer Hersi. Maana nilimsikia kuna siku wakati anafanya mahojiano ile walikuwa Kigamboni kama sikosei. Ilikuwa ni Avic eh? Ehe. Alisema wanataka kuwekeza kwenye soka la vijana ili waje wauze wachezaji ama wawe na wachezaji wengi watakaokuja kuleta faida kwenye timu yao. Ile tu alivyozungumza vile nilimuelewa, maana yake nikagundua kwamba ni mtu mwenye ndoto ya kufanikiwa ama ni mtu mwenye ndoto ya kuzalisha wachezaji wengi. Na huwa hii haiji kwa siku moja, inatakuwa mwendelezo. Kwa hiyo unaanza leo, kesho, kesho kutwa, mwisho wa siku kila kitu kinakuwa sawa.
Bwana huyo ni MWAYOMBO akizungumza hivyo kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa upande wa Young Africans, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kinatokea kwenye timu ya taifa ya Tanzania baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi.